Kusikiliza kero za wananchi. Kibamba naijua. Ukiniuliza mimi matatizo ya Kibamba najua makubwa, utasema maji, barabara, ardhi. Maji, barabara, ardhi, mengi makubwa. Sasa nitoe salamu za serikali. Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan anawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huu ndio msukumo wake wa kuwafuata wananchi tuwahudumie. Alisema, na nyie ni mashahidi, nikifika mahali bango moja anaondoka mtu. Sasa nyie mnataka mabango yale, mimi niondoke? Kazi hii bado naipenda. Kwa hiyo hapa najihami kwamba hata ikifanyika mkutano wa aina yoyote nitatembea kifua mbele. Nilikutana nao, nimetoa nafasi, nimewasikiliza. Kwa kutambua tatizo hilo la kubwa ambalo mbunge wenu amekuwa akilisema la maji, serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan wamepanga kabisa kwamba Kibamba kuna shida ya maji. Tunaanzia wapi? Mheshimiwa Rais ameidhinisha fedha bilioni 5 milioni 490 kwa ajili ya mradi wa maji wa Mshikamano, tenki litakalojengwa la lita milioni 6. Lakini salamu za pili za serikali ni ahadi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliyoitoa kwamba miradi yote iliyoanzishwa na awamu ya tano mikubwa yeye ataikamilisha. Ameahidi hii barabara mpaka Kibaha inakamilika, na sasa imefikia asilimia 96 itakamilika. Hizo ni salamu za serikali ya awamu ya sita kuhusu kero ya maji Kibamba inatatuliwa na barabara hii kubwa itakamilishwa.